Waziri wa Habari, Utamaduni, Vijana, Sanaa na Michezo Zanzibar, Tabia Maulid Mwita, ameahidi kuwalinda watendaji mbalimbali wa vyombo vya habari vya serikali na binafsi ambao watafanya kazi zao kwa weledi mkubwa na kufuata taratibu za sheria ya nchi. Amesema hayo huko uwanja wa Gombani Stadium alipokuwa akiutembelea maeneo hayo ya uwanja huo wa Gombani pamoja na baadhi ya vituo mbalimbali vya habari ikiwemo ZBC TV Pemba sambamba na Radio Jamii Micheweni na Mkoani. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi wake Rais Hussein Mwinyi ina mpango mkubwa ya kufanyia ukarabati uwanja wa michezo wa Gombani Stadium katika siku za hivi karibuni ili uwanja huo kuendana na hadhi ya viwanja vya kimataifa ulimwenguni.
Nimekuja katika maadhimisho ya kilele cha tamasha la utamaduni wa Mzanzibari, lakini nikasema leo kabla ya kurejea kwenye majukumu mengine niweze kupita katika hivi vituo vya redio na televisheni vya serikali, lakini pia wale watendaji ambao ni waandishi wa habari na wengine wakiwemo mafundi mitambo, maproducer, nafahamu wanafanya kazi kubwa, kazi nzito, wakati mwingine kazi ya kuhatarisha maisha, kwa sababu wapo waandishi wa habari wanakwenda nje kutafuta habari, wanakumbana na mambo mengi sana. Sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa kushirikiana na sekta nyingine, tumejitolea kwa dhati kabisa kuhakikisha tunatekeleza ilani, lakini pia kusimamia usalama wa mwandishi wa habari yoyote ambaye yupo katika sekta ya binafsi au katika hizi vyombo vyetu vya serikali. Kuweza kuona mbali na matengenezo makubwa ya uwanja huu, lakini yale ambayo yanaweza kutatuliwa kwa haraka haraka ndani ya huu wakati ambao tuliomo tuyatatue, ili watu waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri na wajisikie kwamba na wao wanastahiki kufanya kazi katika mazingira mazuri, waweze kuwa na uadilifu, lakini pia waweze kuzidisha ule uwajibikaji katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mwenyekiti wa bodi ya Radio Jamii Mkoani Hamdu Hassan Bakari sambamba na kaimu meneja wa redio hiyo Said Omar Saidi walipata fursa ya kutaja faida na changamoto wanazokabiliana nazo katika vituo hivyo.
Mafanikio ameyataja, kwa kweli kituo kimekuwa ni moja katika taasisi za kibinafsi ambayo imewasaidia vijana wale ambao wanasoma tasnia hii ya habari kuweza kupata mahali pa kutumia ile elimu yao, vinginevyo wangekuwa washa relapse wote hapa, kwa sababu elimu kama haitumiki kisasa na kisu kama ukitumii upati kukinoa. Tumekuwa na mashirikiano mazuri na UNESCO, karibuni tu mwezi wa 5 wametusaidia vifaa, lakini na walezi wetu lazima tuwape shukurani sana ZBC.
Hata kama wakati mtendaji yupo talisema hilo, leseni yetu imemaliza muda, na bahati nzuri tumekuwa mwenyewe kujishtaki, kwa sababu baada ya kuona tumesema twende tukapewa ule utaratibu ambao unatakiwa, tutakuwa tulipe dola 1200. Kwa hiyo kwa kwetu sisi ni nyingi sana, kwa sababu tumetakiwa kurenew leseni tulipe dola 1200, na tulichukua juhudi mimi na mwenzangu tulifika mpaka Unguja kwenda kupata kuomba angalau kama kuna hafifu ya kupunguziwa.
Ameahidi kuzifanyia kazi changamoto hizo ambazo zimetajwa na baadhi ya viongozi wa vyombo hivyo ambazo ziko ndani ya uwezo wa wizara yake na kutoa rai kwa baadhi ya changamoto.
Ya mahusiano na vitu vingine, naomba tuwatumie wale kama volunteer, angalau watusaidie kuandika mradi. Halafu mnaweza mkaja serikalini, kwa maana kwenye wizara yenu mama, mkasema sisi tuna hili, hebu tunaomba wizara tutafutie mdau ambaye anaweza akalipushi hili jambo ili akatusponsor. Sisi kama wizara tutalihakikisha lile swala linafanikiwa ili muweze kupatiwa, kwa sababu hatuwezi kusema serikali itatoa pesa kwa ajili ya redio jamii, siko nyingi Unguja na Pemba, tutakuwa tunashindwa kuwa na fungu maalum labda la kusema labda tuziwezeshe, lakini tukiwa na angalau tunaweza kukusaidieni kutanua ule wigo wa kuomba katika mataifa mengine. Kwa mfano UNESCO, wao wameleta vifaa, lakini pengine hao hao UNESCO tukiandika otherwise wanaweza wakatusaidia zaidi. Kwa hivyo tunaweza tukafanya mambo makubwa kama hayo.
Waziri huyo ambaye alitembelea vituo vya ZBC TV, Radio Jamii Micheweni na Mkoani Pemba Ni mwendelezo wa ziara yake hapa kisiwani Pemba baada ya kumalizika kufunga kwa tamasha kubwa la Mzanzibari katika viwanja vya Gombani kisiwani Pemba. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali, na hili